Pendeza kweli kweli.
Thank you, asante.
Hongera sana Halima.
Asante sana.
Leo ulichokuwa unakizingatia sana mpaka kuvaa hivi ni nini?
Kwa leo kwa sababu ni usiku wa fashion, mimi kila nikisikia fashion most of the time nawaza glamour. Kwa hiyo I was thinking of some glitters kama mnavyoona nimevaa fringes za silver. Of course napenda accessories za silver sana. So I decided kuweka kitu kama hichi. Dramatic kidogo, glamorous kidogo, afu ni wake.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi lile gauni lako uliliuza tayari?
Lile gauni nililiuza, yes, but for a discount. Haikuwa kwa milioni zile nilizozitaja.
Mara ya kwanza ulisema milioni ngapi?
50.
Sasa ukaliuza shilingi ngapi?
Around 15 hivi.
Okay.
Yeah, kwa sababu ilichukua muda kidogo.
Kwa nini ilishuka?
Yeah.
Kwa nini ilishuka hivyo?
Kwa sababu sikupata mwitiko mkubwa sana. Yeah. Kwa hiyo the one ambao nilipata nikabidi nishukuru na hiyo yote.
Oh yeah.
Yeah.
Na pesa ulipeleka wapi exactly?
Bado ninazo, lakini some of it at some point nawasaidia warembo wangu ambao wanaenda from Miss Central Zone to Miss Tanzania kukamilisha miradi kazi yao. Yeah.
Mara ya kwanza ulitangaza kwamba liko sokoni. Kwa nini ulipoliuza hukulitangaza?
Kwa sababu sikupata that amount ambayo nilikuwa naitegemea. Yeah.
Ulihisi watakudisappoint kwa maneno yao au nini?
Of course unajua Tanzania walivyo. Kwa hiyo wangeanza kusema oh, unataka milioni 50, umepandisha dau, sasa umeshuka. Of course it was not that expensive. Kwa hiyo nikaamua tu ni deal nayo hivyo hivyo.
By the way, hongera pia Halima, umefanikiwa kumpata mwenza wako na hongera kwa kuvalishwa pete.
Mwenza yupi?
Si Salim Kikeke.
No, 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 hapana. Sio kama nimepata mwenza wangu. If kama ulikuwa unafuatilia the whole thing ambayo ilikuwa inatokea that day, ilikuwa ni usiku wa madini. Na mimi nilikuwa ni mmoja wa models ambao tulichaguliwa ku showcase yale madini pale. Kama uliniona nilipita kwenye stage nikatembea na nini, na katika harakati za kuandaa that event tulikuwa pamoja. Salim Kikeke alikuwa ni pia mmoja wa watu ambao wamehusika kwenye kuandaa ile show, alikuwa mshereheshaji. And what happened is alikuwa na pete ya Tanzanite ambao tulikuwa tunapiga picha, ambao we wished watu wangeona ile jiwe la Tanzanite ambayo alikuwa amenivalisha, but haikuwa kwa ajili ya mahusiano, ilikuwa kwa ajili ya kupromote madini ya Tanzania usiku wa madini. Yeah.
Watanzania wengi walijua labda ni tayari mliamua, pengine watu wajue kwamba Salim Kikeke na Halima Mkope combination imekaa sawa.
Honestly, I'm single. Ukiachana tu na kwamba sijapata mwenzangu. Niko single and if there is anybody ambaye anahisi anaweza kunimudu, then you can be with me.
Halima, unasema uko single lakini nafasi uliopo naamini wanaume wengi wanatamani kuwa na wewe. Ni nini ambacho kinakufanya uwe single wewe?
Maelewano. Yeah, as you can see, sasa nimetoka kupiga picha ya matangazo kwa ajili ya kupromote Tanzanite, lakini tayari watu wanaanza kuniuliza umechumbiwa na nini. Kwa boyfriend hawezi kuelewa kitu kama hicho.
Okay.
Yeah, I hope yeye haijamletea shida yoyote kwenye familia, but for me, boyfriend wangu asingenielewa.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi unazungumza kwamba upo single. Mahusiano yako ya mwisho yalikuwa lini?
So miezi mingi.
Sio miezi mingi.
Miezi mingi.
Kilichofanya uachwe ni nini?
Hivi karibuni mwaka huu huu.
Haya mambo maelewano. Mimi nataka niwe kwenye event, nataka niwe na yeye, nataka nisafiri kwa ajili ya nikuwa ambassador wa national carrier yetu ya Tanzania. Anakuambia unasafiri, hapana sio hivyo, yani maelewano tu yalikuwa haya. Yeah.
Alikuwa ni mtu maarufu pia.
No, hapana, sipendi kudate na watu maarufu.
Okay.
Kwa nini?
Stress.
Lakini na wewe ni mtu maarufu pia.
Yeah, lakini sitaki hizo stress za kuwa na watu ambao wana majina.
So na wewe unakiri kwamba na wewe ni stress kwa mwenza wako.
Yes. Ni ukweli, kazi zetu zinaleta sana jealousy na nini, yeah.
Okay, that's right. That's fair.
Kwa hiyo mimi bora niwe na mtu ambaye hana jina kabisa.
Sasa huone ni vyema pia kupata wa career yako, labda ndo mtaendana tabia na nini?
Sasa tutachanganyana kabisa.
Hata mtakuwa mnajuana sasa.
Inshallah, si usemei moyo, nikipata mtu ambaye nimempenda yuko hivyo sawa, lakini mara nyingi moyo wangu haufall kwenye watu wa hivyo.
Halima, unasema uko single lakini kuna love bite hapo.
No, nimejichana. Love bite inakuwa cycle.
Hebu onyesha vizuri. Hebu onyesha vizuri.
Hii ni kucha. No, it's not a love.
Onyesha.
It's not a love bite.
It's not a love bite.
Wallahi, yeah, it's not. Na love bites inakuwaga zekundu.
You sure?
Mine is dark, it's black.
Okay.
It's not a love bite, yeah.
Okay.
Tumwache ka enjoy show, ya?
Basi zungumza chochote pia kuhusiana na ile swala leo hapa ukiwa kapa Miss Tanzania pia.
Honestly, mimi nimefurahi sana kuwa part of it. Mi napenda sana mambo ya fashion kama nilivyosema, nimeshatoka kwenye umisi lakini bado niko kwenye mambo mazima ya let's say beauty and fashion as in general. Napenda kuona tasnia ya mitindo inakuwa and I'm happy to be part of it, and I wish na mimi ipo siku nitaandaa event kubwa kama hivi, you never know. So yeah, all the best kwa mwandaji wa this event and I'm very proud of her.
Inshallah. Anna collection.
Yeah.
Basi single girl ukaenjoy.
Have a good night, eh?
Thank you.